Zoezi ni kitu kimoja kizuri sana kwa afya, na pia badala ya kupoteza muda kukaa maskani, kupoteza wakati, tunakuja hapa tunafanya mazoezi. Ukitoka hapo umechoka, ni kuingia kuswali, kula na kulala. Mazoezi ni kitu kimoja pia kwa mwili, unakata mafuta, unakuwa physical defense. Kitu kinaitwa sports, si boxing peke yake, sports, martial arts, boxing, swimming, sport, kitu yote sport ni kitu kimoja muhimu sana. Badala ya kukaa hizi maskani maskani, mtu angejitolea. Watu siku hizi kama For Jesus hapa bahari iko, watoto OLD TOWN bahari tuko nao karibu. Swimming pia ni mazoezi na kukeep fit, inakutoa ile fikra mbovu mbovu za kukaa maskani na kudanganyana.
Okay, baada ya kukamilisha, yani baada ya kupata shahada yako ya boxing, sijui umedhamiria kufanya nini? Kwa mwalimu, kusomesha wengine, ama ukae tu mihongo je kujidefine ama vipi?
Nikipata nafasi naweza trainisha, nikafundisha wale ambao wana hamu ya kujua mchezo kama huo.
Sina mengi ya kuambia, labda tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha mahali kama hapa, alhamdulillah, na kushukuru pia Mungu kumjalia kocha wetu kuwa na uwezo wa kutufundisha.
Naam. Naam.
Hayo ndo mengi, manake Rasul mwenyewe pia atuambia tujifundishe, sababu umma pia ushapotea
Allimu auladakum as-sibahata war-rimayata wa rukub al-khayl.
kabisa kabisa. Naam, sasa lazima pia tuwaunge, tuwafate maswahaba zetu, sio tufate watu wengine.
Inshallah. Inshallah.
Naam kabisa. Sasa hayo ndo yangu, sina mengi ya kuongea.
Shukran inshallah.
Wafadhili wafaa wajitokeze kwa sababu hawanisaidii mimi peke yangu, bali wanasaidia umma wote. Vijana wetu hawa ni watoto wetu kwa jumla wote hawa. Na ukiangalia Mbaraki Police walikuwa na klabu yao, tulikuwa tumejifundishia hapo. Mkomani wana klabu yao, ukiangalia Kisauni kuna klabu ya boxing, ukiangalia Likoni kuna klabu ya boxing, lakini Old Town sisi tumelaki kitu ya sehemu ya kutrain. Kama gym yetu wajulikana officially hii ni ya Old Town. Kama ukienda Kongowea, Mkomani, ukienda Majengo, ukienda Kisauni wana official club zao za kutrain boxing wao. Lakini sisi kama Old Town tumelack vitu kama hivyo, na tunataka at least tupate watu ambao watatupa sehemu ajulikane mahali pa kuheshimika. Mtu hata akileta mtoto wake awe hana wasiwasi, ajua yuko katika mazingira mazuri. Unaona, mtu akija kuona ile sehemu yamridhisha, sio leo tunahama huku, kesho tunahama huku. Unaona, na hata tukija upande wa facilities, vitu vya kufanyia mazoezi pia watu waweze kusaidia vitu kama hivyo yani. Kwa ujumla kila mtu anachokiweza, gloves, mwenye pad, mwenye skipping ropes, vitu vyovyote facilities ya boxing ambayo mtu aweza kusaidia na aje asaidia, hata kama ni county government, serikali kuu, mtu binafsi, hatuchagui kwa ufupi.
Mbali na shughuli hii ya kuwasimamia watoto katika shughuli kama hii, kuna shughuli nyingine wajihusisha?
Actually sina shughuli nyingine isipokuwa nikitoka kazini mimi, hata kama nimechoka kazini, lakini naona kama mimi nina jukumu la kuangalia hawa watoto wetu mitaani. Ndio kaona nikitoka kazini na kuja hapa na wa keep busy kidogo, unaweka mbali na mabaraza, unaweka mbali na mihadarati, unaweka mbali na fikra mbovu mbovu, fikra potofu. Wanakuja hapa wakianza kufanya mazoezi kuanzia saa 11, wakimaliza saa 12 na robo, watu wamechoka, wanakwenda nyumbani, wanaswali, wanaoga, wanapumzika, hana shughuli nyingine mtu kufanya isipokuwa kujipumzisha. Unamweka mbali na mambo haya ya kiajabu ajabu. Tuseme kama nikitoka kazini nikisema nitakwenda kujipumzikia nyumbani, ukiangalia watoto wote hawa kama hawakuja hapa tungewapata mabarazani wafanya mambo ya kiajabu ajabu. Lakini alhamdulillah tumejitahidi kuwazuilia sehemu kama hizi. Kweli watu wafikiria maisha yao, kila anayetoka kazini ama mtu ambaye yuko free, si rahisi tu mtu kuja kufanya bure kama hivi. Na ukiangalia pia mtu ana mahitaji yake ya kila siku, manake maisha ya kutegemea mshahara wa kazini peke yake si kweli. Lakini na pia hapo ukiangalia hatulipishi watu. Watu wanakuja tunawafanyia kwa sababu nini? Fi sabilillah, tuokoe vijana wetu. Ukisema utaanza kumlipisha mtu, utamlipisha nani hapa? Ukiangalia watu famili zenyewe kuna uzito, watoto wenyewe ambao wajitegemea wenyewe, hawezi kwenda kumwambia mamake ampe pesa aje alipe haya, hali ngumu. Inabidi mambo mengine una sacrifice. Lakini hata sisi pia tuna shida zetu. Lakini saa nyingine shida zetu tunaweka kwenye kwenye mgongo.
Mgongo.
Tunaangalia jamii zaidi inahitaji nini.